Yako juu ya mwamba. Somo linasemaje?
Ndio jua kabisa. Jenga nyumba yako juu ya mwamba.
Mwambie jirani yako, jenga nyumba yako juu ya mwamba.
Jenga nyumba yako juu ya mwamba.
Mwambie tena, jenga nyumba yako juu ya mwamba.
Jenga nyumba yako juu ya mwamba.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haya, na mstari wangu wa somo utatoka katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 24. Msomaji. Mathayo nini?
Mathayo
Nani?
Mathayo sura 8 nasema basi kila asikiaye.
Ndiyo. Rudia tena, rudia tena.
Mathayo sura 7 mstari 24 na inasema basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
Mpeleke kwa mama akanywe maji. Mpeleke kwa mama akanywe maji. Endelea.
25. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye haya maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa.
Haleluya. Narudia tena hapo, sikiliza kwa makini. Sawa Isaka? Yeah? Hapo utajijua kwamba utachagua wewe uwe mtu mpumbavu au mwerevu. Keti, keti. Anasema hivi Mathayo sura ya 7 mstari wa 24, narudia. Anasema basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye haya maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikapiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Kwa hapa kuna watu wangapi? Watu wawili, mtu mwenye akili na mtu mpumbavu. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Nimesema somo letu tunatoka katika kitabu gani?
Mathayo sura ya 7 mstari wa 24.
Mathayo sura ya 7 mstari wa 24. Haya ni maneno ambayo Yesu alikuwa akiwafundisha na kuwaambia wanafunzi wake. Haleluya.
Amen.
Alitolea mfano wa watu wawili Alfa. Mtu mmoja alikuwa ni mwenye akili na mtu mwingine alikuwa ni mpumbavu, ambaye mtu mwenye akili alijenga nyumba yake juu ya mwamba. Unavyozungumzia juu ya mwamba ni katika udongo imara. Katika udongo nini? Imara, ambapo unaweza toka jenga gorofa pale. Na unapozungumzia mchanga ni udongo dhaifu ambao huwezi ukasimamisha nyumba pale na ikadumu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa mmoja huyu alikuwa ni mwenye akili. We hapo ni mwenye akili au ni mpumbavu? Wangapi wenye akili hapa? Wote wenye akili. Haya, sawa. Na huyu mwingine huyu alikuwa ni mtu mpumbavu. Huyu mwenye akili akajenga nyumba yake katika mwamba, yani katika udongo imara, akachagua, akaita watu wa ujenzi. Akasema jamani yaani akaita wale watu wataalamu wa miamba, jamani nataka nijenge nyumba mimi, gorofa zuri. Sasa nijenge wapi? Mnitafute viwanja. Huyu mmoja huyu wakamtafutia katika udongo mzuri ambao tunaita sasa ndio mwamba.
Udongo mzuri kabisa. Akafika pale akajenga nyumba yake. Huyu mwingine akaenda kujenga nyumba yake, asiye na akili sasa ni mpumbavu, akajenga nyumba katika mchanga. Miaka ikaenda, miaka ikaenda. Siku moja yakatokea mafuriko. Mafuriko yakaja makali. Mafuriko yalipokuja,
Nyumba ilipeperuka.
yule ambaye aliyojenga nyumba yake katika udongo mzuri, udongo imara ambao unaita mwamba, mafuriko yakapita, nyumba ikaendelea kusimama, ikatikisika tikisika, lakini ikaendelea. Lakini yule aliyojenga katika mchanga, mafuriko yalipopita, nyumba ikaenda, na ilikuwa ni usiku, ikawaangukia na wenyewe humo humo, wakafia humo na nyumba yao, na ilikuwa gorofa pia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa yule mwenye akili akaendelea kuishi, huyu mpumbavu ndo akafia pale. Yaani kwa sababu nyumba ilimwangukia yeye na familia yake, wakaishia pale, mtu mpumbavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo sasa naendelea hapo. Nyumba ni nini? Nyumba ni maisha yako.
Ni mahali ambapo watu wanaishi.
Nyumba ni maisha, sio mahali watu wanaishi. Nyumba ni maisha yako wewe. Maisha yako nini? Maisha yako wewe. Maisha yako wewe. Wewe ndo nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha yako ndo nyumba, na mjenzi ni wewe. Wewe ndio mjenzi. Wewe ndo muhusika.
Mwalimu anadondosha kitu.
Maisha yako wewe unayajenga wapi? Na maandalizi ya baadaye. Yaani sikiliza hivi, kwa mfano kesho nataka nisafiri nielekee Marekani. Hivi maandalizi nayaanza kesho au nayaanza leo?
Naanza leo.
Nayaanza lini?
Leo.
Sasa maisha yako wewe mazuri au mabaya yanaandaliwa leo. Yanaandaliwa lini?
Leo.
Hivi kwa mfano mimi hapa nataka niwe na gorofa. Hivi gorofa linatokea tu ghafla bin hilo tayari. Si watu wanaanza.
Hapana.
Wanaweza wakachukua hata mwezi mmoja, miwili, mitatu, minne, mitano mpaka mwaka, si ndio? Inategemea na aina ya gorofa na inategemea unajenga wapi. Si ndio?
Ndio.
Ile linajengwa tara, yani nyumba haijengwi leo leo kaisha leo leo.
Ndio. Tibu.
Inajengwa taratibu.
Kiwanja kitanunua
Sasa tafsiri yake nyumba, ndio maana nimesema maisha. Kwa maisha hujengwa. Maisha hujengwa. Sasa na anayejenga, muhusika wa kuyajenga ni wewe mwenyewe. Sasa ndo unayajenga wapi? Kuna mawili, unaweza ukayajenga. Kuna mwingine anayajenga maisha yake katika nini? Katika mchanga. Mwingine anayajenga katika nini?
mwamba.
Katika mwamba. Katika mwamba, tafsiri yake maisha yake yule mtu aliyajenga katika neno la Mungu. Katika mambo unapozungumzia neno la Mungu, sio tu kusoma Mathayo 7:7 nayo inasema hii ni eneo la neno la Mungu, nilisema siku ile.
Sema.
Lakini baada ya hapo neno la Mungu linahusisha mjumuisho wa mema yote. Ndiyo neno la nini nilisema? Neno la Mungu. Yani unapoambiwa kwamba uombe kwa bidii, na wewe ukashika ukaanza kuomba kwa bidii kila siku, wewe unaomba. Nani hapo? Meshaki. Nani Meshaki unaitwa? Meshaki, eh? Unanielewa hapo? Unaposema kwamba uombe kila siku, nawe ndo kujenga nyumba hapo, kwamba unaomba kila siku, unaomba kila siku pale, manake ndo unaporuka siku, unaposema wiki hili sitaomba, pale manake unaingia kwenye kujenga nyumba kwenye mchanga.
Huyo aliokopa anajenga nyumba kwenye nimesema nyumba ni maisha. Nitakuja kwenye mafuriko ni nini? Huyo sasa yeye tafsiri yake alipokopa anaambiwa, ndio maana yake anasema huyo anayeyasikiliza maneno yangu na kuyashika na kuyatenda anafananishwa na mtu mwenye akili ajengaye nyumba kwenye mwamba. Tafsiri yake kuyashika nini? Tunavyokuambia uombe, unashika kuomba. Tunavyokuambia soma neno la Mungu, yani Biblia, maandiko, kama alivyoambiwa Joshua kwamba kitabu hichi cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake usiku na mchana na usiku, maana ndipo utakapostawi sana na ndipo utakapoifanikisha njia yako. Yeye alikuwa ni mtu wa kuyatafakari maandiko kila anapopata nafasi. Sawa Alfa? Hapo ndo kuijenga nyumba juu ya nini? Juu ya mwamba. Anasoma maandiko kila siku, walau mistari mitatu inakaa kichwani na kuitafakari hiyo mistari, hayo maandiko. Ninavyosema ombeni nanyi mtapewa, hivi inamaanisha nini? Ndio kujenga nyumba hapo juu ya mwamba, yaani ndio kuitengeneza kesho kuwa ni kesho ambayo vijana wenzio wanasema, wewe angalia Yesu. Yesu aliambiwaje? Yesu sio yule wa miaka 30 tu. Yesu ni yule. Kwa sababu gani? Jana baba alitoa tafsiri pale kwamba maisha ya Yesu tokea miaka 12 haonekani. Wengine wanasema oh, si walikuwa wapi? Anasema maisha yake kipindi kile chote alikuwa ni mtu muhudumu wa sinagogi, muhudumu wa kanisa. Leo hii tunasema alikuwa ni mtoto, alikuwa akikulia kanisani. Ndio maana hata siku ile alipoongozwa na Roho nyikani, aliporudi, alipoelekea kwao alipolelewa ambako ni Nazareti, alipoingia ndani ya sinagogi walimpa nini? Chuo ili asome. Tafsiri yake alikuwa ni kijana mbobevu aliyekulia pale, ndio maana wakampa asome. Maana yake alikuwa akitumika kanisani, alikuwa akitumika katika kwa maisha yake, alikuwa akijenga juu ya nini? Juu ya mwamba. Tafsiri yake alikuwa akijenga juu ya neno la Mungu. Ndio maana kufika miaka 30 watu wa mama wanamwambia heri tumbo lililokuzaa wewe. Maanake heri kibiblia ukisema heri maanake umebarikiwa au limebarikiwa. Ndio maana ya heri, kwamba limebarikiwa tumbo lililokuzaa na matiti ulionyonya. Maanake alikulia mafundisho. Alikulia nini? Watu waliosomea, waliokuwa wabobevu juu ya elimu ya nini? Juu ya elimu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Haya, namalizia hapo. Kwa manake wewe unapoagizwa kwamba uchoyo sio mzuri, na wewe ukasema hapana, sitokuwa mchoyo, hapa unajenga ukaanza kuwa sio mchoyo. Tafsiri yake ndiyo kujenga maisha yako juu ya neno la Mungu. Unapoambiwa acha ukorofi, kwamba Sara usi unapiga mdogo wako ukaacha, tafsiri yake ndio kujenga maisha yako juu ya neno la nini? La Mungu. Ndipo baadaye watu watashangaa hekima yako. Hekima yako hauzuki tu. Yesu hakuzuka tu. Hakuzuka tu, yani akatokea tu Yesu huyu hapa anatenda miujiza. Maisha yake, yani kila mmoja, yani ndio maana nasema kwamba yule mtoto akazidi,
Kuendelea katika hekima na kimo na kimpenda Mungu na wanadamu.
si ndio? Tafsiri yake maana yake alikuwa hatua kwa hatua, watu wanashuhudia kwenye tabia njema, alikuwa anaonekana. Sio gile tukikukaripia unalia. Yaani wewe hutaki kukemewa, hutaki kuambiwa, wewe unataka kusifiwa tu. Ukifanya futui kule nyumbani wakikusemelea, tukikuambia hapo hapo unaanza kulia kwamba mmenionea, yaani nyinyi hamjui mimi nataka kusifiwa tu. Hakuwa hivyo. Tafsiri yake manake unapoambiwa acha uongo ukaacha uongo, ukiambiwa acha kuzurura. Sasa Watu wanaojenga nyumba zao katika mwamba, katika neno la Mungu, ni wale wote wanaoishi katika mafundisho na maelekezo ya nini? Ya neno la Mungu, ya mema yote. Na huyu aliyokuwa akijenga juu ya mchanga ni yupi? Ni yule ambaye kwenye mpira yupo. Huyu anajenga juu ya mchanga, baadaye lazima atakuwa mtu mbaya mno. Yaani wewe ubaya wa moyo wako baadaye unauandaa leo, na uzuri wa moyo wako wa baadaye na maisha mema unayandaa leo. Leo magemu, we huko magemu yanakuandaa kuwa mtu mbaya wa moyo, kwa sababu ndio kila siku nasema kwamba kuyaishi yale tu ambayo Biblia inatutaka tuishi, ndio tunajenga maisha yetu juu ya mwamba. Na mafuriko yanayozungumziwa pale, mafuriko yani unakuta tu mtoto shuleni ana matusi, marafiki ulionao, watu unaopenda kutembea nao, watu unaopenda kukaa nao, unaopenda kushirikiana nao, unaopenda kuwasikia, yale unayoyasikia Alfa kwa marafiki ndio yanayochagua wewe unajenga nyumba yako wapi. Kama unasikiliza matusi pale, unajenga nyumba yako juu ya mchanga. Tafsiri yake ndio mafuriko, manake ni matatizo. Kila mwanadamu lazima atakumbwa na matatizo tu, iwe unataka iwe utaki, iwe leo au iwe baadaye, yatakukuta tu. Ndio maana unakuta mtoto amezaliwa leo na wazazi wamekufa leo. Yale ni matatizo yamemkuta mtoto mdogo kabisa. Kwani yule mtoto sikazaliwa tu, lakini wazazi wamefariki, wamemwacha peke yake. Maana yake yale ndio matatizo. Kwa hiyo sasa matatizo yanapokuja, matatizo yanapofanyaje?
Kuja.
Yanapokuja, ndio maana unamkuta Ayubu, kwa sababu aliyajenga maisha yake juu ya neno la Mungu, yalipomjia matatizo alisimama kwa Mungu. Bado alikuwa na mtazamo juu ya Mungu, bado hakumlaumu Mungu, bado hakumtukana Mungu. Mke wake ambaye aliyajenga maisha yake juu ya mchanga alimkufuru Mungu na akamshawishi na mume wake, wewe hebu mtukane huyo Mungu wako ufe. Umeona hiyo? Na tafsiri yake huyu mafuriko pia inamaanisha siku ya mwisho au siku ya mavuno au siku ambapo Mungu atakapovuna ulimwengu. Watakatifu wataingia wapi? Waliojenga maisha yao juu ya mwamba, hao ni moja kwa moja mbinguni. Na wale waliojenga juu ya mchanga, manake walijenga maisha yao yalikuwa katika anasa, yalikuwa katika starehe, yalikuwa katika mambo ambayo hayampendezi Mungu. Yaani wewe unapokuwa na ubaya wa moyo, mchoyo, huombi, husomi neno la Mungu, wewe lazima utakuwa na matusi. Kama utukani mdomoni, kimoyomoyo. Si wengi hapa mnatukana kimoyomoyo.
Ndio.
Pumbavu zako. Muone kwanza masikio yake kama punda mwitu. Unatukana kimoyomoyo, si ndio?
Sasa namtukana Isaka.
Yaani wewe kama huombi, husomi neno la Mungu, lazima utakuwa mbaya moyo, utakuwa mchoyo, utakuwa mwenye wivu, utakuwa mwenye hasira, utakuwa mkorofi. Wewe utakuwa ni mtu wa kukata tamaa, utakuwa ni mtu wa kutamani mabaya mabaya. Duniani kuna ushoga, duniani kuna umalaya, duniani kuna mambo mengi mabaya na machafu. Kwa hiyo sasa wewe leo hii upo na mzazi wako unalelewa pale, lakini kesho utaenda chuoni kule, kesho utaishi mwenyewe, utakuwa mwenyewe, utajisimamia wewe, utakumbana na mambo mengi ya ulimwengu huu. Kwa hiyo sasa aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba, manake kujengwa juu ya elimu ya neno la Mungu, kumjua Mungu, kuwa na uwezo na nguvu ya Mungu, kujua fahari ya Mungu inayepita fahari zote. Tafsiri yake ni hii, ni kwamba unapokujia ushawishi wowote, yule ambaye alikuwaga haombi, yule ambaye kanisani yeye wenzake wanaomba, yeye analala kanisani, yeye wenzake wanaendelea na ibada, Yeye yuko na mambo mengine. Huyo wenzako wanaosoma Biblia usiku, wanauacha usingizi, wanasoma Biblia kila siku, wanapambana na kusoma na Biblia hata kama ni kwa kupambana. Huyo manake yanapokuja mambo mengi ya dunia ikula anapoenda, kwa mfano akakutana na ushawishi shuleni kule uliko, utakutana na ushawishi wa walimu. Walimu watakushawishi muda mwingine, watakwambia ufanye mambo ambaye yasiyopaswa. Kuna mambo ya ushoga yako mpaka mashuleni yanapigiwa promotion, yanapigiwa yaani yanashangiliwa, yanafundishwa. Lakini wewe ukijengwa juu ya mwamba, yani wewe unapokuwa ni mtu wa ibada, unapokuwa ni mtu wa maombi, mtu wa kusoma neno la Mungu, yani maandiko na kuyatafakari, mtu wa kumtaka kumjua Mungu, wewe huwezi kushindwa na ubaya, huwezi kushindwa na ushawishi huo, huwezi ukachukuliwa na elimu za dunia hii, huwezi kuchukuliwa na mambo yanayoendelea duniani, huwezi kubadilishwa na ulimwengu. Ndiyo maana yani wewe utasimama juu ya kila unachokifahamu juu ya Mungu. Lakini aliyejenga juu ya mchanga, yeye ambaye yuko kanisani lakini kama hayuko, yuko hapa anapiga fujo, yeye ni kulala, huyo atachukuliwa tu na mambo ya dunia hii. Yaani tabia zote za walimwengu na wewe utakuwa nazo, matusi, hata kama utatukana mdomoni, kimoyomoyo, ubaya wa moyo, chuki, hasira, wivu. Yaani wewe kupenda kuvaa kama wadunia wanavyovaa, kunyoa kama wadunia wanavyonyoa, unapiga denge. Utafika chuo, huku ulikuwa unanyoa vizuri, chuo utaenda kunyoa denge. Huko utavaa vizuri, chuo utaenda kuvaa vimodo. Wewe kama ni wa kike utaenda kuvaa suruali kule, utaenda kuwa shoga kule chuo, na wewe utakuwa shoga kule chuo kama hautataka kuyajenga. Ndio maana tunakusisitiza omba. Wewe uombi, kesho utaishi mahali ambako baba hayuko wala mama hayuko. Kule shuleni kule, unapoenda kule shuleni unaenda na mama kule, unaenda na mama kule. Sasa kule ndio unakotakiwa uyashinde majaribu. Sasa tunayashindaje? Ndio maana Yesu siku moja akawaambia wanafunzi wake, nyie ombeni nyie. Petro, mbona mnalala? Mnashindwa kuomba na mimi hata saa moja. Sasa wewe mwenyewe ndio unatakiwa uwe na tafakari. Wakati mwingine sana uwe na maamuzi yako binafsi. Sio lazima unaambatana na mdogo wako kila mdogo wako akufuate wewe, akuone wewe muda, huna muda ambao wewe umezunguka kule, umetokea huku, upo tu umerelax. Akuone upo kanisani ukiomba, ukisoma maandiko.
Amen.
Umemaliza kusoma maandiko, unavirudia vitabu vya shuleni, masomo ya shuleni unayapitia, unapitia mitihani yako. Yaani wewe kwenye neno la Mungu upo, shuleni uko. Tafsiri yake ndio maana nilisema maeneo ya kupatikana yawe matatu: nyumbani, kanisani, shuleni. Na ukipatikana pale unakopatikana ufanye unayotakiwa kufanya, sio huko kanisani jaso. Wewe ni kuja kuzurura, kucheza na watoto, mara mbeba watoto, yaani wewe utafikiri haya. Acha hiyo, beba watoto kwa muda, lakini muda mwingi uwe na tafakari, ufanye kile unachotakiwa. Kanisani tunakuja kufanya nini? Kuomba, kufanya ibada, kusoma neno la Mungu. Ni muda, yani wewe, huo ndo muda wa wewe. Siku ile tumeona hapa mtoto mdogo kabisa, umemwona anavyohubiri. Wewe hata umfikii. Wala ni watoto, unahubirigi wapi? Unanidanganya. Wao unahubiri kwa maonyesho, na ndio maana Mungu hajifunui. Yaani ukifanya vitu kwa maonyesho, Mungu hajifunui. Kwanza utabakia pale pale. Kila siku utakuja hapo mbele. Namshukuru Mungu. Hey, yani Mwanzo 1:1 ndio umemaliza hapo. Uwe na mtu, yani uwe mtu unaijenga kweli nyumba yako juu ya mwamba.
Ni mwenye maamuzi binafsi. Yesu, kwani Yesu alikuwa na mtu anayeambatana naye?
Hapana.
Lakini baadaye kwa sababu alivyozidi kuendelea mbele na Mungu, wakaja watu walioambatana naye. Kwa wewe sasa hivi tafuta watu wa kuambatana wewe, yaani watu wa kufuate wewe, kama wewe unavyofuata neno la Mungu, unavyolifukuzia neno la Mungu.
Amen.
Tunaelewana hapo?
Ndio.
Tunaelewana hapo?
Ndio.
Sasa nyie mnafanya mambo kwa maonyesho. Sifu pale mbele, usisifu kwa maonyesho. Hujui wewe unachokifanya. Haleluya. Uwe na userious wa kile unachokifanya, ndio kujenga maisha yako juu ya mwamba. Yaani, kwani wewe usitafute uwe mtoto unayezungumziwa hapa kanisani? Yaani wewe utakuwa mtoto unayezungumziwa hapa. Kwa nini hata wazazi wanakuonea mashaka, hawakupi, yaani wewe hawakusogezei watoto wao, hawakutolei mfano. Wewe hata kwenye ushuhudiaji pale, wewe lazima utakwamba Donix sasa hivi umeacha kutolea. Kwa sababu wewe sasa hivi wewe unajiona hela zile unazopata 200 kule na pipi unazoiba zile unazotafuna kule, basi zimekuondoa kwenye ramani.
Na soda.
Hujajua ramani yako uliyoijua hapa.
Samani imeshuka.
Ramani yako haiji kwa sababu hicho kitambi unachoota hichi haiji. Yaani hapo utazidi kuwa mbaya.
Ongezeka kwenda mbele.
Yaani na huo weusi utakuwa mweusi mara hizi mara mbili yake.
Umefunga funga hadi baadaye.
Nakwambia yatakuwa yanaonekana meno tu
Ataungulia. Na macho, hadi macho itakuwa meusi.
kabisa, nakwambia. Yaani nakwambia hivi, kama hautafuata vile ulivyokuwa unafanya mwanzoni vile.
Jigeuza haitaki.
Kwa sababu mwanzoni wewe ulikuwa unalala kanisani, ulikuwa unaomba kila siku ukija kwenye ibada.
Hamna sehemu ya kugeuzia.
Lakini sasa hivi wapi? Wapi? Hamna. Umekuwa mvivu, umekuwa mzembe.
Iko dukani.
Yaani umebadilika. Rudia yale maisha yako. Wewe hujaona mwanzoni watu walikuwa wanakusifia? Hujaona mwanzoni? Hujaona? Sasa kwa nini unabadilika? Kwa nini unakuwa mvivu? Kwa nini unakuwa mzembe? Tulikwambia lini na lini unalala kanisani?
Jumatano na Ijumaa na Jumapili.
Wewe umelala siku zote hizo.
Hata Ijumaa kulala. Mwalimu, Ijumaa hakuja mshindani.
Hakuja ndio namwambia hapa.
Ijumaa. Jana alikuja kwa kunyata hivyo hivyo.
Hukuja Ijumaa na hukuzuiliwa ila we mwenyewe.
Jumatano. Jana alikuja kwa kunyata usiku.
Ulivyotoka ukaunga kwenda kulala.
Kuchelewa. Alafu jana alikaa
Jana umechelewa.
Jumatano hakuja kabisa.
Umekuja usiku.
Alafu anapenda sana kusema
Hapana, lazima uwe unawahi ibada. Uwe unafanyaje? Uwe unawahi ibada. Ibada kwako wewe ni muhimu. Yaani wewe tunakutegemea walau uje uwe kiongozi. Uje uongoze. Tulikuwa tunatamani uwe hivi. Lakini sasa hivi hamna. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na sala, tabia ya kuamka asubuhi, unaamka tu fie, unaondoka. Hapana. Amka uombe. Wewe unaamka kama mpagani. Hapana, usiwe hivyo. Hapana, yani sio hivyo. Yaani wewe mwenyewe uone sababu ya ukiamka. Omba hata dakika 10 tu. Dakika ngapi? 10. Unanielewa Esther? Unaamka kama unatakiwa uombe. Omba hata dakika 10. Sio ati mpaka dada akwambie, wewe mwenyewe. Ndio kujenga maisha yako juu ya mwamba. Ndio kufanya kesho shuleni kule wewe ndio unakuwa kioo. Yaani mimi hapa nilianza kuwatamani watoto waliookoka shuleni. Kwa sababu niliona yani wako tofauti na mimi. Mimi nilipofika form 6 tunaenda kukaribia mitihani. Nilianza kuambatana na walokole watu shuleni. Wao ilikuwa kila saa 4 ile, baada ya saa 4 usiku, baada ya prep, yani baada ya kumaliza masomo usiku. Walikuwa wanaenda mahali fulani hivi, kuna mti mkubwa, wanakutanyika pale. Wanaimba, wanaanza kuomba. Wanaomba mpaka saa 6. Lakini kwa nawaona maisha yao wao tofauti na watu ambao hawajaokoka. Ni kama vile wao wana upendeleo fulani, wana utulivu fulani, yani walikuwa wana nuru fulani imewafunika.
Mimi nilianza kutamani kuokoka shuleni baada ya kuona wale watoto, wale vijana wale, yaani utaona ustaarabu wao, maneno yao, yaani wana maneno mazuri. Hata walimu walikuwa wanawapenda wale, yaani walikuwa wanapendwa shuleni. Hata nilivyokuwa shule ya msingi, hata nilivyokuwa sekondari, hiyo ni form 1 mpaka form 4, yaani nilikuwa nawatamani yani. Na mimi nikaanza kuomba. Mimi nilianza kutamani kuokoka kule.